Kubwa ambalo laulizwa ni kuhusiana na Hassan Dilunga HD. Vipi, mbona haonekani, hajatajwa? Hii imekaaje, Ahmed?
Ya, ni kweli Hassan Dilunga hajatajwa na taarifa ya kirasmi haijatoka, lakini Hassan Dilunga amemaliza mkataba ndani ya Simba, na kabla ya kumaliza mkataba alipata jeraha akaenda kutibiwa Afrika Kusini, upasuaji mkubwa wa goti ambao utamweka nje kwa zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo uongozi ukaona ni busara kutomwongezea mkataba, tumpe muda na tumpe sapoti wakati huu ambao atakuwa akijiuguza. Kwa hiyo taarifa rasmi ya Hassan Dilunga ni kwamba amemaliza mkataba na kwa sasa ni majeraha, endelea na matibabu. Akimaliza muda wake wa kujitibia, akirejea uwanjani, uongozi utaangalia nini cha kufanya, lakini kwa sasa yuko nyumbani. Sisi kama Simba tunamsapoti kwenye mambo madogo madogo kwenye matibabu yake, ili mradi aweze kurejea kwa haraka uwanjani.
Labda
Kusini anasubiri kurejea kwa ajili ya kufanya ile check up, upasuaji ambao amefanyiwa, maana ni upasuaji mkubwa wa mguu, maana yake anaenda kukaa nje kwa muda mrefu zaidi. Sasa muda gani exactly itakuja kubainishwa hapo baadaye.
Lakini Wajina, katika kufurahi mlikuwa mnafurahi wote, na tunakumbuka kiwango kikubwa sana alikionyesha kabla ya kuumia. Wakati huu ameumia, mnaamua kuto kuongeza mkataba na kumsubiri mpaka aponi. Nadhani ni sawa.
Ahmed, hii ni klabu ya mpira na sio hospitali. Unaowasajili na kuongezea mkataba ni wale ambao unakwenda kuwatumia uwanjani. Hassan Dilunga hawezi kutumika hivi karibuni, huna sababu ya kumwongezea mkataba. Tunachokifanya kama Simba, Dilunga ni kijana wetu, ametumikia pakubwa, na ndio maana tumekuwa tukiendelea kumpa sapoti wakati huu ambao anapatiwa matibabu.
Bana, shukran sana Wajina.
Asante sana.
Yaani hapo sasa kinachohitajika sana ni asali na mayai mabichi, kiini kile.
Ni kweli, ni kweli, ili sauti iweze kurejea.
Sauti irudi katika pahala pake. Haya bwana, kwa heri. Kubwa ambalo laulizwa ni kuhusiana na Hassan Dilunga HD. Vipi, mbona haonekani, hajatajwa? Hii imekaaje, Ahmed?
Ya, ni kweli Hassan Dilunga hajatajwa na taarifa ya kirasmi haijatoka, lakini Hassan Dilunga amemaliza mkataba ndani ya Simba, na kabla ya kumaliza mkataba alipata jeraha akaenda kutibiwa Afrika Kusini, upasuaji mkubwa wa goti ambao utamweka nje kwa zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo uongozi ukaona ni busara kutomwongezea mkataba, tumpe muda na tumpe sapoti wakati huu ambao atakuwa akijiuguza. Kwa hiyo taarifa rasmi ya Hassan Dilunga ni kwamba amemaliza mkataba na kwa sasa ni majeraha, endelea na matibabu. Akimaliza muda wake wa kujitibia, akirejea uwanjani, uongozi utaangalia nini cha kufanya, lakini kwa sasa yuko nyumbani. Sisi kama Simba tunamsapoti kwenye mambo madogo madogo kwenye matibabu yake, ili mradi aweze kurejea kwa haraka uwanjani.
Labda
Kusini anasubiri kurejea kwa ajili ya kufanya ile check up, upasuaji ambao amefanyiwa, maana ni upasuaji mkubwa wa mguu, maana yake anaenda kukaa nje kwa muda mrefu zaidi. Sasa muda gani exactly itakuja kubainishwa hapo baadaye.
Lakini Wajina, katika kufurahi mlikuwa mnafurahi wote, na tunakumbuka kiwango kikubwa sana alikionyesha kabla ya kuumia. Wakati huu ameumia, mnaamua kuto kuongeza mkataba na kumsubiri mpaka aponi. Nadhani ni sawa.
Ahmed, hii ni klabu ya mpira na sio hospitali. Unaowasajili na kuongezea mkataba ni wale ambao unakwenda kuwatumia uwanjani. Hassan Dilunga hawezi kutumika hivi karibuni, huna sababu ya kumwongezea mkataba. Tunachokifanya kama Simba, Dilunga ni kijana wetu, ametumikia pakubwa, na ndio maana tumekuwa tukiendelea kumpa sapoti wakati huu ambao anapatiwa matibabu.
Bana, shukran sana Wajina.
Asante sana.
Yaani hapo sasa kinachohitajika sana ni asali na mayai mabichi, kiini kile.
Ni kweli,
Sauti irudi katika pahala pake. Haya bwana, kwaheri.